Na inafanya vitu fulani kwenye ulimwengu wao, lakini sisi ya Mungu aliye hai tuna damu moja tu ya Yesu. Kwa vidamu vya hata kama vijikusanye vipi, lazima tuvishinde. Na leo tunaenda kuita damu ya ushindi kwenye maisha yetu. Kama kuna mambo yalishindikana, acha yakawezekane kupitia damu ya Hebu iamini damu ya Yesu ya kwamba nimeomba nimeshindwa, lakini sasa nairuhusu damu ya Yesu, damu ya ushindi ikanishindie. Nimepambana kujilinda mwenyewe, niweke sungusungu na nini, nahitaji nilindwe na damu ya Yesu. Ni kweli wachawi wametesa nyumba yangu, watoto wangu, naita damu ya Yesu juu ya uzao wa tumbo langu, hata kama wako mbali, hiyo damu iwalinde mifugo yangu, biashara zangu, mashamba yangu, chochote. Kwa matamko nataka kuambia huo ulinzi utakuwa secured. Sasa waje waiguse hiyo damu, hiyo shamba, watashangaa huko nyumbani ngome inaitika kule kule. Kwa nini? Iko damu ya Yesu ambayo inalinda. Oh, haleluya! Tunayo damu tumepewa na wapi? Madhabahuni. Na ndio maana kesi ikija madhabahuni si ya kwako, unakwenda kuingia kwenye ile damu ambayo ina ushindi wako, imebeba afya yako, imebeba ulinzi wako. Na ndio maana nakwambia jana na juzi, Mungu yupo kila mahala, lakini uwepo wake haupo kila mahala. Uwepo wake upo kwenye madhabahu aliyochagua kuliweka jina lake. Na ndio maana ukija madhabahuni na changamoto, piga maombi yako, vimedunda, ndio malizie madhabahuni. Umemkuta mchungaji, umemkuta mzee, hujawakuta, iko damu kwenye madhabahu hiyo inanena mema juu ya afya yako, na unapokuja inajua huyu amekuja kwa sababu kuna kitu anapambana nacho. Hujawekewa mkono, umewekewa mkono. Ile damu iko madhabahuni, kazi yake kufanya upatanisho, kurejesha vitu vyako, ushindi wako, afya yako. Zungumza na damu, huwa inaongea na Yesu anapoongea, manake neno la Mungu linajua unapambana nini. Kwa unapokuja madhabahuni, ile damu inajua huyu mtu anahitaji afya, inazungumza afya. Huyu mtu amepigwa kibuti na mchumba wake, anahitaji faraja. Ile damu ya Yesu inakufariji. Haleluya.